Kuongeaongea ovyo, wanakuheshimu maana wanaona una utofauti na wanawake wengine. Lakini ukivaa kikahaba, ukipita mbele yao, utasikia unaitwa majina ajabu, miruzi mingi, unakuwa unapotezewa ile heshima. Hivyo vaa mavazi ya kustiri, tunza mwili wako, omba, ishi maisha matakatifu. Bwana atakupa mume wako aliye sahihi, na wala hautajutia kwa nini nimevaa hivi lakini nikapata hiki. Mungu atakupa kitu sahihi kwa wakati sahihi na muda sahihi. Naomba ufute hiyo dhana kwamba msichana au binti ambaye hajaolewa lazima avae kikahaba au avae mavazi ya kuonyesha mwili wake ndipo apate mwanaume. Hapana, hiyo sio kweli. Mungu ndiye anayetoa mume sahihi. Hivyo kuvaa kwako kusikufanye ukamkosea Mungu ili upate mume au mchumba. Vaa kwa utukufu wa Bwana na utapata mume sawasawa na mapenzi ya Bwana, kwa sababu Mungu anajua haja ya kila mmoja. Amina. Shalom, shalom. Tuzidi kuishi utakatifu, tuishi kwa upendo, kuombeana, kushauriana, kufundishana. Uishi utakatifu nje na ndani, maana Yesu Kristo yuko karibu, anakuja kuchukua walio wake. Shalom, shalom.